Hii ni DTV Zone channel iliyosheheni habari nyingi za kimichezo, hivyo usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Karibu. Mchezo wa Kariakoo Derby ambao Yanga itakaribisha Simba Sports Club umepangwa kuchezwa Machi 8, 2025 kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hiyo inafuatia mara baada ya marekebisho ya ratiba ya ligi ambayo bodi ya ligi imetangaza hivi karibuni. Ratiba hiyo hapo awali ilionyesha kuwa wapinzani hao walikuwa wakutane Machi mosi mwaka huu mara baada ya mchezo wa duru la kwanza Yanga iliposhinda 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Ratiba hiyo mpya imetolewa hivi karibuni, inaonyesha ligi itamalizika Mei 25 kwa uwepo wa mechi 8 zitakazochezwa katika viwanja tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Marekebisho hayo ya ratiba ya ligi yatafanyika mara baada ya kusogezwa mbele kwa fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, yani CHAN 2024 zilizopangwa kufanyika nchini Tanzania, Kenya, Uganda kuanzia mwaka huu Februari mosi hadi Februari 28, kusitishwa hadi pale Agosti 25. Kabla ya kuahirishwa kwa fainali za CHAN, bodi ya ligi ilipanga kusimamisha ligi kuu hadi mwezi Machi mwaka huu. Ratiba mpya iliyotoka inaonyesha kuwa ligi itarejea na kuanza kuchezwa kwa mechi mbili za viporo, ambapo Februari mosi Young Africans atakaribisha Kagera Sugar, wakati Februari 2 Simba itasafiri kwenda kuivaa Tabora. Baada ya hapo mechi za raundi ya 17 zitaanza kwa kuchezwa Februari 5, ambapo kutakuwa na mechi mbili ambapo Young Africans itacheza dhidi ya Ken Gold, Tabora United wao watawavaa Namungo, huku Simba Sports Club itarejea katika uwanja wake wa nyumbani Februari 6 na kuwavaa Fountain Gate, huku Azam FC ikicheza na KMC. Wadau mbalimbali wamesema ligi hii itakaporejea itakuwa ni ya kibabe sana kutokana na raundi ya 6 kuchezwa ndani ya mwezi mmoja, kisha mechi ya raundi moja pekee itakayofuatia na April na Mei, ambapo kila mwezi hapo zitapigwa raundi tatu na kuhitimisha msimu huu ambapo Yanga ni bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa sasa Simba anaongoza msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na pointi zake 40, ikifuatiwa na Young Africans mwenye pointi 39, Azam FC akifuatia katika nafasi ya tatu na pointi zake 36, Singida Black Stars akiwa na pointi 33. Kule chini kabisa Ken Gold anaburuza mkia akiwa na pointi 6, juu yake kuna Kagera Sugar akiwa na pointi 11, Pamba Jiji akiwa nafasi inafuatia na pointi zake 12, Tanzania Prison anafuatia akiwa na pointi 14. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.